Mtazamaji, huyu ndiye ambaye nitakuwa naye katika kipindi hiki cha Tuongee Asubuhi siku hii ya leo, tukijaribu kuangalia sasa hii adhabu ya kifo, lakini pia hii haki ya kuishi. Na moja kwa moja, hebu tuanze na kuangalia kwanza, tunaposema haki ya kuishi tunakuwa tunamaanisha nini?
Naam, asante. Haki ya kuishi manake hasa ni stahiki asili ya mwanadamu ambayo anapaswa kuwa nayo kwa kipindi chote cha maisha yake. Na haki hii ya kuishi ipo katika moja ya kundi la haki za binadamu. Haki za binadamu zipo katika makundi yake. Tuna kundi tunaita first generation rights. Ili ni kundi la kwanza, lakini pia kwa jina jingine inafahamika kama natural rights, lakini pia inaweza zikaitwa negative rights. Lakini hata katika mikataba ya kimataifa haki ya kuishi imeingia katika ule mkataba wa ICCPR, mkataba wa kimataifa wa haki za kisiasa na haki za kiraia. Sasa tunapokuwa tunatizama makundi haya, tutambue pia kuna second generation rights, lakini pia tuna third generation rights. Haki nyingi katika kundi la pili ni hizi haki za kitamaduni, kijamii na kiuchumi, na haki za kundi la tatu ni haki ambazo mtu anapaswa kwa kuwa katika mazingira mazuri. Sasa makundi haya muhimu matatu sasa na matakwa ya taratibu viwango vya kimataifa, pale ndipo watu wanapoweza kuanza kuhoji. Sasa wajibu wa serikali katika kundi la kwanza, natural rights, ni zipi? Wajibu wa serikali katika kundi hili la kwanza ni kuzilinda natural rights, haki asili, ambapo haki ya kuishi ni miongoni mwa haki hizo. Serikali inawajibika kulinda kwamba kama kutakuwa na sheria, basi sheria ile iwe kwa maana ya na sio kwa maana ya kuvuruga au kukiuka. Sasa mgogoro uliopo ni kwamba sheria zilizopo zinaonekana kwa baadhi ya watu kukiuka, kwa sababu ibara ya 14 ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mwaka 77 inataja wazi, inataja kwamba mtu ana haki hii, lakini kwa mujibu wa sheria. Si vibaya nikinukuu, inasema kila mtu anayo haki ya kuishi na kupata kutoka katika jamii hifadhi ya maisha yake kwa mujibu wa sheria. Manake nini? Kumbe kuna sheria ambazo zimewekwa, kama mtu akizikiuka haki hii ya kuishi itatoweka. Hiyo ndio tafsiri yake. Lakini katika viwango vya kimataifa haikupaswa kuwa hivyo. Kwa nini? Kwa sababu haki ya kuishi ipo katika kundi la kwanza, kundi la haki asili. Na serikali inawajibikaje katika kundi hilo? Serikali inawajibika kuzilinda na si kuzivuruga. Sasa uwepo wa sheria ambayo inatoa mipaka ni kwamba inakiuka utaratibu wa viwango vya kimataifa. Huo ni mtizamo usiokuwa na ubishi, lakini huenda kuna sababu za kufanya sheria hii iwepo, kwa sababu tunasema katika kila tamko la jumla kisheria basi lazima kuwepo pia na tamko mahususi, kwamba to every general rule there has to be an exception. Labda hii ni exception kutoka katika general rule, lakini ndivyo sasa serikali ilipaswa kuwa. Sasa kwa nini kunakuwa kuna haya makundi? Hawa wanataka adhabu iwepo na wengine hawataki adhabu iwepo. Upande wa kwanza ni huo, kwamba kwa nini sasa serikali haitekelezi wajibu wake? Kwa maana gani? Kwa maana ilipaswa kuwa na sheria ambayo ingelinda haki hii na sio kuivuruga. Sasa kwa nini kunakuwa kuna sheria ambayo inavuruga? Hiyo ni hoja ya kwanza. Lakini upande wa pili nao wanakuwa na sababu zao ambazo tutakuja tuzione. Sasa haikutosha tu katika katiba, ikabidi sheria ziundwe. Sasa ukisoma kifungu cha 25 cha kanuni ya adhabu sura ya 16 sheria za Tanzania imetaja kwamba adhabu zifuatazo zitatekelezwa na mahakama za Tanzania, na adhabu ya paragrafu ya kwanza aya ya kwanza a imesema kifo. Kwa hivyo kifo
Lakini hapa kwenye hii adhabu ya kifo, baada ya kuwa tumeangalia kwanza maana ya haki ya kuishi, sasa ni kwa nini inaletwa hii adhabu ya kifo na inakuwa inalenga nini hasa, na kwa nini zisiwepo adhabu zingine tu ambazo zikawa zinatolewa kwa watu ambao wanakuwa wanakiuka sheria mpaka wakaamua kuweka hii adhabu ya kifo?
ndio. Na adhabu ya kifo ipo kwa sababu nyingi, ipo kwa sababu nyingi. Kwanza, Mungu aliyetuumba wanadamu, Mungu aliyemfanya Adam kisha Hawa, alitoa maelekezo. Alipotoa maelekezo ya matumizi ya matunda katika bustani ya Eden, aliagiza kwamba matunda ya mti fulani yasiliwe na matunda ya mti fulani yaliwe, na akasema siku mwanadamu ukila tunda katika mti huu, kufa utakufa hakika. Kwa hivyo serikali hizi kuruhusu kuwepo kwa adhabu ya kifo ni kwa sababu hata haki ya uhai yenyewe ina ukomo. Tulipokuwa tunajifunza sifa za mwanadamu katika somo la metaphysics, moja ya matawi makubwa sana ya falsafa, tulitambua sifa kuu tatu za mwanadamu. Moja ni kwamba mwanadamu ana ukomo wa uhai. Sasa adhabu hii huenda ingekuwa mbaya sana kwa kiasi hicho kama mwanadamu angekuwa hana ukomo wa maisha yake, kwamba kwa kuwa kazaliwa basi ataishi daima na milele. Tungesema adhabu hii haifai, kwamba mwanadamu huyu angepoteza haki hii kama tu ingetekelezwa adhabu ya kifo. Lakini kwa kuwa Mungu aliyetuumba alisema kufa utakufa hakika, na hakutaja tutakufaje, adhabu ya kifo ni sehemu ya utekelezaji wa tamko la Mungu. Hizo ni hoja za kundi moja ambao wanasema kwamba adhabu hii lazima iendelee.
Lazima iwepo.
Kwa nini? Kwa sababu mwanadamu ana ukomo wa uhai, lakini ukomo haukusemwa kwamba utakomaje. Kwa hivyo kuna atakayeondoka kwa ajali, kuna atakayeondoka kwa malaria, kuna atakayeondoka kwa uti wa mgongo, kuna huyu ataondoka kwa adhabu ya kunyongwa.
Lakini huyu ambaye atapata kifo kwa kupata kifo kupitia hii adhabu kifo, amdhani ya kwamba kwa namna moja ama nyingine bado mnakiuka kwanza haki yake ya msingi ya kuishi, lakini pili bado mnakiuka hata maagizo ya Mungu, kwa sababu sawa alisema kwamba kila mwanadamu hatakufa, lakini hakusema kwamba katika kufa huko lazima pia apate adhabu ya kifo. Kwa hizi ni sheria ambazo zimekuja kuwekwa sasa na sisi wanadamu pamoja na mamlaka ya serikali ambayo ikaainisha kwamba katika adhabu ambazo zitakuwa zikitolewa na Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni pamoja na adhabu ya kifo.
Ndio.
Lakini hapa hapa kwenye hii adhabu ya kifo, hii adhabu ya kifo ililenga nini hasa na imelenga watu gani hasa ambao wanatakiwa kupata hii adhabu ya kifo?
Naam. Asante. Tukiwa tunajadili mada hii, lazima tu iendelee kutambulika kwamba katika taaluma ya haki za binadamu, adhabu ya kifo na haki ya kuishi ni kati ya mada tata sana, na kunapokuwa na utata wa jambo nyeti kama hili, huwa linahitaji busara kuweza kulifanyia maamuzi, na ndio maana mijadala hii haiishi na haikuanza leo. Misingi ya haki ilitokana sana na mkataba wa kimataifa wa haki za binadamu ambao ulipitishwa tarehe 10 mwezi wa 12 mwaka 1948